Okay, yes mtazamaji, ni siku nyingine tena tumekutana hapa hapa mbele ya TV zako pendwa. Kama kawaida yetu tulikuwa na kijana wetu hapo ambaye sehemu zake za siri zimeweza kubadilika kuwa na maumbile kama ya nyoka, na pembeni tumeweza kumkuta binti ambaye inasadikika kwamba ndo naweza nikasema ni sababu ya yeye kuwa hivyo, kwa sababu kupitia ubinti mzee wake aliweza kufanya kitu ambacho kikampelekea mpaka kijana kuwa katika maumbile hayo. Dada, habari yako?
Salama.
Ingia labda kwa majina yako, unafahamika kama nani?
Naitwa Eliza.
Tulikuja juzi lakini hatukuweza kubahatika kuongea na wewe. Naweza nikasema ni bahati sana tumeweza kukukuta. Kidogo tunaweza tukaongea mawili matatu.
Ndiyo,
Kijana wetu hapo mkono wa kushoto AMOS, unamfahamu kama nani?
kama mpenzi wangu.
Unataka tufahamu mlikutana vipi, ilikuwaje?
Tulikuwa tu kwenye mahusiano, ni mpenzi wangu. Ila ndio hivyo, juzi kati walikuja nyumbani. Walivyokuja ni kwamba yeye anadai kwamba amebadilika, yani sehemu zake za siri zimebadilika, zimekuwa nyoka. Na alosababisha ni mzee wangu.
Lakini mzee wako nasikia alikuwa hahitaji kabisa mahusiano yako.
Ndiyo, hapendi.
Ni kitu gani labda ambacho kilipelekea labda ushajaribu kana babako kamuuliza ni sababu zipi ambazo zinafanya unikatalie katika mahusiano yako?
Sijai kumuuliza.
Ushawahi kukuta mpo wewe nao?
Ndiyo, ashawahi kutukuta.
Alisemaje?
Hapendi, hataki. Na alimuonya asiwe na mimi.
Baada ya kukutana na tukio huyu, sasa umethibitisha kwamba wewe huyu ni mpenzi wako. Ushajaribu kukaa na mzee wako kumwambia msamaha? Unaona kijana wetu kama unavyomuona ni mtu ambaye amekosa furaha kabisa, japokuwa kitu hakimzuru, lakini kibinadamu wa kawaida mtu kubadilika kitu chochote kile, huoni kama ni kitu cha ajabu sana?
Ni kitu cha ajabu, lakini siwezi kuongea na mzee wangu maana ananikaripia. Kwa simuwezi.
Ila na wewe katika imani yako naamini kabisa babako anahusika. Unasingiziwa.
Anaweza akahusika maana alikuwa hapendi, anapinga sana. Kwa hiyo inawezekana akawa anahusika.
Kabla ya tukio hili mzee wako ashahusishwa na ushirikina wote, labda mtaani ama katika familia?
Mimi sijui. Sijui, sijawahi kumuona. Ila inawezekana ikawa ndivyo.
Inawezekana. AMOS, umemsikia? Jina lako nani? Nimesahau jina kidogo.
Eliza
Umemsikia Eliza?
Nimemsikia.
Umeona dada yake AMOS huwa ameshinda mpaka kuongea kabisa, sauti haitoki kwa sababu ya mdogo wake.
nimemuona na naona imani pia. Kwa sababu mimi sina cha kuwasaidia. Labda tu kikubwa nimuite mzee aje.
Sasa kama wewe ndio chanzo nasema tena hauna kitu cha kuwasaidia, inakuwa vipi? Watamsaidia nani kama sio wewe?
Cha kuwasaidia ni kumuita mzee aje awaongee naye vizuri, tujaribu kumwomba msamaha pamoja na mimi nikiomba msamaha huenda akakubali.
Lakini mzee wako sinamuona siku ile tulivyokuja jinsi alivyotufukuza.
Ndiyo nimeona. Lakini huenda akabadilisha moyo.
Sasa kama wewe kwanza tangia siku ile hilo swala hajalizungumzia sana kwa upande wako.
Hapana. Sijai kuzungumza naye.
Na mzee wako ameenda wapi?
Yuko ndani amelala.
Sasa amelala tena, ukienda leo ukimwamsha si itakuwa kipengele kingine.
Kwa sababu hawa marafiki zangu wamekuja, huyu mchumba wangu, huyu rafiki yangu, wamekuja wana shida. Pia nitaenda kumwamsha, tujaribu tena. Huenda akarudisha moyo nyuma, akamsamehe.
Basi sisi tunakuomba basi fanya hivyo kwa sababu ndugu yetu anapitia shida, na sisi ujue tangia siku ile tumeumia kiukweli, mtu maumbile kubadilika, aisee. Tusaidie basi.
Sawa, mimi naenda kumuita.
Kaza ndugu yangu. Ndugu ongea na dada. Pole sana dadangu, najua unaumia sana.
Asante.
Imekuathiri kiasi gani upande wa kazi au katika maisha?
Katika maisha kabisa.